Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Hii ni issue nzito kidogo, twende taratibu ili uweze kuelewa, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ni kwamba huko Nigeria bwana wameibua mjadala mwingine mpya na ni mzito kweli kweli. Mjadala ambao umeibuka huko Nigeria bwana unamuhusu Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kiukweli tunaweza tukasema kwamba kinasikitisha kidogo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mambo ya huzuni haya, mambo ya vifo, sio kitu kizuri sana. Lakini kabla hatujafika mbali, hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi bwana, ili usiwe unapitwa, make sure umesubscribe ili kila unapokukuletea update mpya unakuwa wa kwanza kabisa kupata. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna jamaa ambaye ni Mnigeria huyu, yeye bwana ametabiri kwamba Diamond Platnumz, ametabiri kifo cha Diamond Platnumz. Hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza katika podcast ambayo alikuwa anaifanya huko huko redioni huko nchini Nigeria, na amezungumzia moja kwa moja, amemlenga Diamond Platnumz. Hatujajua kwamba kwa nini amemlenga Diamond wakati kuna wasanii wengine wakubwa tu na wana exposure kubwa kule Nigeria, angeweza kuwazungumzia, lakini yeye moja kwa moja akazungumzia Diamond Platnumz. Na the way ambavyo amemzungumzia Diamond, hajamzungumzia vizuri, ni kitu kibaya bwana. Amemzungumzia kwenye upande wa kifo kwamba Diamond Platnumz iwapo tu kama ataumwa, ni kwamba kwa sasa hivi in a spiritual world, yani katika ulimwengu wa kiroho, ni kwamba Diamond Platnumz anatafuta pumzi. Umeona? Yani katika ulimwengu wa kiroho Diamond Platnumz anatafuta pumzi. Sasa hii issue watu wameihusisha na mambo ya Freemason na vitu vingine kama hivyo, lakini wewe pia nitakuelezea jinsi hali ilivyo, alafu utaweka maoni yako kama unahisi kwamba ni mambo ya Freemason, huyu jamaa ni mtapeli tu analopoka, au ni kweli kitu ambacho anazungumza. So amedai kwamba katika ulimwengu wa kiroho ambao yeye yuko familia nao, yani anaufahamu vizuri, anadai kwamba Diamond Platnumz anatafuta pumzi, yani anataka kununua pumzi. Hivyo basi katika ulimwengu huu hapa wa mwili na nyama, yani katika huu ulimwengu wa kawaida ni kwamba Diamond anaonekana ana survive, anaishi kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba anatafuta pumzi, anatafuta kununua pumzi na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho jamaa amesema, which means kwamba akatafsiri vizuri sasa kwamba nitakusikilizisha pia, japokuwa ameongea Kiingereza, lakini najaribu kwanza kukufafanulia and then umsikilize. Amesema kwamba katika huu ulimwengu wa mwili na nyama ni kwamba Diamond iwapo tu akipata chochote, yani akipata tatizo lolote lilo msukosuko wa aina yoyote ule, akipelekwa hospitali hatopona. Umeona? So hicho ndo huyu jamaa alichozungumza. Amedai kwamba Diamond akipata msukosuko wowote ule akapelekwa hospitali basi hatopona, kutokana na kwamba kule hospitali ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho anatafuta pumzi, which means kwamba akipelekwa hospitali hatorudi, atapotea, yani atadedi, atakwenda, yani ndo ile yembese, yani anaondoka. So hicho ndo kitu ambacho jamaa amezungumza. Sasa ngoja umsikilize hapa alivyokuwa anazungumza katika hiyo podcast kwa lugha ya Kiingereza. Huyu jamaa kwa rafudhi tu inaonyesha kabisa huyu jamaa yeye ni Mnigeria. So nataka hapo umsikilize and then tuendelee.
That's what this thing.
Make I drop some message. Diamond Platnumz, I think Tanzania, right?
Okay, yeah.
Tanzania musician. Diamond Platnumz in the spiritual world. In the spiritual world, he's looking for oxygen to buy.
In the spiritual world. Meaning
Umeona? Anasema kwamba Tanzanian musician Diamond Platnumz in a spiritual world he's looking for oxygen to buy, which means kwamba yani katika ulimwengu wa kiroho Diamond Platnumz anatafuta oxygen ya kununua. Umeona? Japokuwa rafudhi yake ya Kinigeria sio nzuri, anasema kwamba Diamond Platnumz in a spiritual world is looking for oxygen to buy. So akaendelea hapa, endelea kumsikiliza.
he will lose his breath.
I'm coming, let me finish. In the spiritual world, he's looking for oxygen to buy in the spiritual world.
Oxygen to buy.
When that happen on land, that means the day he will need oxygen in the hospital, oxygen will not be there.
Yes.
Umeona, anasema kwamba katika ardhi sasa huku ni kwamba siku ambayo the day he will need oxygen in a hospital, the oxygen will not be there, which means kwamba yani katika hali ya kawaida ni kwamba huku duniani iwapo siku akihitaji oxygen hospitali, oxygen haitokuwepo pale, which means kwamba ndo atafariki. Akaendelea, endelea kumsikiliza.
Bad news will reign. So he should work on his dark side.
Diamond Platnumz.
His dark side. Everybody has a dark side. He don't know. So he should work on his dark side, because when I did reach,
Yeah.
Rushing to the hospital for oxygen, oxygen won't be there because in the spiritual world, he's already looking for some already. Okay. So that one, they make a put that one. Make a drop some message.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza, ambapo ni kiukweli amewaboa Watanzania. Watanzania wengi sana wamewaboa, hawajapendezwa kabisa na kitu ambacho huyu jamaa amekisema. By the way, hapo kuna page ambayo imeelezea kuhusiana na hii situation na wamesema kwamba bwana mwanamitindo maarufu kutoka Ghana amekosolewa vikali baada ya kudai kwamba katika ulimwengu wa kiroho msanii Diamond Platnumz alishakufa siku nyingi, na kudai kuwa kama ikitokea Diamond Platnumz akaumwa kiasi cha kupelekwa hospitalini na kulazwa, basi itakuwa ndio mwisho wake. Amesema kwamba ili Diamond aje kujiepusha na mambo haya kama atakuwa wanasema kwamba ili Diamond kujiepusha na mambo hayo kama hatoumwa asiende hospitalini, aende kwa waganga ndio watakaomsaidia. So huyu jamaa ndo kitu ambacho amezungumza. By the way, watu wengi sana wamempuuzia, watu wengi sana wamemtukana, watu wengi sana wamemsema vibaya. In short ni kwamba ndo hivyo vitu vilivyo. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja wameweka maoni yao. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa amecomment amesema kwamba bwana du, mbona tumefika mbali kiasi hiki? Huyu anaitwa Cox Dawa Yao amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Muki Lucas anasema kwamba bwana, cha kushukuru ni kwamba mpaka Ghana wanajua kwamba mwamba ana balaa, wanamjua vizuri Diamond. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, tangu azaliwe amewahi ona mtu anasema kwamba tangu uzaliwe umeshawahi kuona mtu ana kichwa cha mviringo alafu akawa na akili timamu? Chukulia mfano tu Mwijaku. Umeona huyu amesema hivyo, yani amemfananisha huyu jamaa ambaye anazungumza hayo maneno, yani amemfananisha tu na Mwijaku. Yani ameona kama vile anaropoka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba uzuri Diamond huwaga amjibu mtu wa namna hii, wewe mwache tu aongee, mwisho wa siku anakuja kumsifia. Kuna mtu mwingine anasema kwamba do you think that Diamond Platnumz is spiritually alive? Ameuliza hivyo. Dude sold his soul to the devil long way back. Anasema kwamba Diamond huyu amekuja kuandika kwa Kiingereza kwamba do you think that Diamond Platnumz is spiritually alive? Yani kwamba unadhania kwamba Diamond Platnumz kwenye ulimwengu wa kiroho yuko hai? Huyu jamaa alishauza nafsi yake zamani sana. Yani amejiunga na mambo ya Illuminati na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana du, kumbe tunasikiliza na kucheza nyimbo za marehemu. Huyu ameuliza hivyo kwamba Diamond kama huyu jamaa anadai kwamba Diamond alishafariki kitambo, anasema kwamba kwa sasa hivi hapa tunasikiliza na kucheza nyimbo za marehemu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hii ni mambo ya mitandaoni haya. Lakini wewe umelichukuliaje hili swala? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.